Mpango wa kuhamisha wahamiaji haramu kutoka Uingereza hadi nchini Rwanda hatimaye umeidhinishwa na bunge la Uingereza baada ya mjadala mkali uliomalizika usiku wa kuamkia leo. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na wabunge wa chama tawala cha Conservative wamekuwa wakishinikiza kuidhinishwa kwa sheria ambayo itawashurutisha majaji kukubali kuwa taifa la Rwanda ni salama kwa wahamiaji hao. Shedrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Wakati wa mjadala huo, wabunge wa chama tawala cha Conservative pia walilitaka bunge kutoa mamlaka kwa maafisa wakuu wa serikali kutozingatia sheria za kimataifa na kitaifa kuhusu haki za kibinadamu ili kukwepa agizo la mahakama ya upeo ambao ulisema kuwa hatua ya serikali ya Uingereza ya kuwasafirisha wahamiaji hao hadi nchini Rwanda bila ya kuwapa tiketi ya ndege ya kurejea tena inakiuka sheria za nchi hiyo. Serikali ya Sunak hata hivyo ilikabiliwa na changamoto ya kuidhinishwa kwa mswada huo, huku bunge la juu ambalo huchambua sheria likilazimika kurejesha sheria hiyo ya bunge la wawakilishi mara kadhaa ikiwa na marekebisho. Wakosoaji wa sheria hiyo waliitaka sheria hiyo kusitishwa na walitaka kifungu kinachosema kwamba Rwanda ni salama kuondolewa hadi pale uchunguzi wa kina utakapofanyika. Aidha, walipendekeza kuwa maajenti wa shirika na wafanyakazi wa Uingereza katika mataifa ya nje ikiwemo Afghanistan ambao walishirikiana au kupigana kwa pamoja na jeshi la nchi hiyo wasijumuishwe kwenye orodha ya wahamiaji watakaosafirishwa hadi nchini Rwanda. Katika bunge la wawakilishi ambako chama tawala kina idadi kubwa ya wabunge, walipinga marekebisho yote yaliyopendekezwa na bunge la The Lords, lakini muda mfupi kabla ya saa 7 za usiku hatimaye bunge la The Lords lilikubali mapendekezo ya wabunge waliochaguliwa na kuafiki kutowasilisha marekebisho mengine na hivyo kumaliza mzozo kuhusu mpango huo. Mswada huo sasa unatarajiwa kuwasilishwa kwa Mfalme Charles ili kusaini kabla ya kuwa sheria. Serikali ya Waziri Mkuu Sunak imekuwa na shinikizo chungu nzima kupunguza idadi ya wahamiaji wanaotafuta hifadhi nchini humo wanaowasili kutoka nchini Ufaransa kwa mashua ndogo ndogo. Mpango huo ambao pia umeshutumiwa na wataalamu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa na makundi ya kutetea haki za wahamiaji unatarajiwa kugharimu dola milioni 665 ili kuwahamisha wahamiaji 300 hadi nchini Rwanda. Mashirika ya kutoa misaada yamedai kuwa mpango huo hautafaulu kutokana na idadi ndogo sana ya wahamiaji watakaopelekwa nchini Rwanda.
Tukitoka Uingereza tunaelekea Marekani ambako waendesha mashtaka katika kesi ya jinai inayomkabili aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump wameiambia mahakama mjini New York kwamba Trump alipanga njama ya kuficha ukweli. Trump amekanusha mashtaka kwamba alighushi rekodi za biashara ili kuficha pesa alizolipwa mwigizaji wa filamu za ngono Stormy Daniels kabla ya uchaguzi wa mwaka 2016 ambao alishinda. Mengi zaidi na Robert Kiptoo.
Katika mwanzo wa kusikiliza kesi inayomkabili aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump katika mahakama moja mjini New York, wakili wa rais huyo wa zamani amesema kuwa Bwana Trump hana hatia yoyote. Kabla ya kuanza kwa kesi hiyo, Bwana Trump alidai kuwa kesi hiyo imechochewa kisiasa ili kuhujumu azma yake ya kuchaguliwa tena kuwa rais wa nchi hiyo Novemba mwaka huu wakati wa uchaguzi mkuu. Nje ya mahakama hiyo, waandamanaji kadhaa wanaompinga Bwana Trump walijitokeza na kuimba nyimbo za kumkashifu huku wakisema kuwa Bwana Trump hayuko juu ya sheria. Wakili wa Bwana Trump Alina Habba amesema kuwa kesi hiyo haina uhalali wowote.
Taxpayer dollars are going, America, right here. Witch hunt after witch hunt.
Hapa ndipo ushuru unaolipa unatumika nchini Marekani. Hii ni hujuma baada ya hujuma. Kampuni ya Rais Trump ilikuwa na thamani kubwa kabla ya kesi hiyo kuliko ilivyo sasa. Je, tuko hapa kwa sababu ya kitendo ambacho kilitendeka wakati alipokuwa katika ikulu ya White House? Hilo halikuwa kosa. Mtu huwaajiri mawakili kutatua matatizo na mawakili hutatua matatizo hayo, kisha wewe unawalipa, na hivyo ndivyo ilivyo.
To solve problems, lawyers solve those problems, you pay them. That's it.
Mmoja wa wafuasi wa Bwana Trump kwa jina la Pedro hapa anaelezea ni kwa nini alifika mahakamani wakati wa kesi hiyo.
It shows him, it's still people that love him.
Inamwonyesha kuwa bado kuna wanaompenda na kumuunga mkono. Watajaribu kumpata na hatia, haijalishi ni nini, kama vile serikali hakuna haki kwa rais na yote ni haki ili tu kumharibia sifa yake. Wanachofanya ni kuongeza idadi ya kura zake katika kampeni za kisiasa.
Votes in a political campaign.
Muda mfupi tu baada ya kesi hiyo, Bwana Trump alirudia tena madai ambayo hayajathibitishwa kwamba alikuwa mwathiriwa wa njama za kisiasa.
Kesi hii ni ya kwanza ya jinai kuwahi kuwasilishwa mahakamani dhidi ya rais wa sasa au wa zamani wa Marekani. Majaji pia walisikiliza ushahidi kutoka kwa shahidi wa kwanza David Pecker, ambaye alikuwa mchapishaji wa zamani wa jarida la The National Enquirer. Waendesha mashtaka wanasema kuwa Pecker alinunua habari ambazo zilikuwa zinamharibia sifa Bwana Trump ili kuzikandamiza kwa nia ya kuongeza matumaini yake katika uchaguzi mkuu.